Hapo faida namba 4 ni kwamba tunda hili lina madini ya silika ambayo husaidia kucha na nywele kung'aa. Pia kuna madini ya silicon na sulfur kwenye tunda hili. Madini haya husaidia kuondoa uvimbe kwenye ngozi, hivyo basi huweza kutumika kama urembo au kwa matunzo ya ngozi. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanapenda ngozi yao nyororo, wanaweza kula matunda haya ya jamii ya tango, basi na kuweza kutunza ngozi zao. Lakini faida nyingine, huondoa harufu mbaya mdomoni. Tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa hutibika kabisa kwa kutumia tunda hili. Chukua kipande cha tango kisha kibane kwenye pembe ya kinywa chako kwa muda wa dakika 2 hadi dakika 3 hivi. Hii itasaidia kuua bakteria wasababishao harufu mbaya mdomoni, kwani tango lina phytochemicals zenye uwezo wa kuua bakteria hawa. Faida nyingine, tango husaidia kupunguza kiasi cha uric acid mwilini, hivyo kuliacha figo lako katika hali yake ya usalama na ya kawaida. Lakini kwa kusumbua tatizo la hangover, tango sasa basi, tango ni suluhisho la tatizo hili. Kula vipande kadhaa kabla ya kulala na utaamka ukiwa safi kabisa bila kusumbuliwa na kichwa.
Asante kwa usikivu wako. Hapa tumefikia mwisho katika mada yetu ya leo. Naomba tukutane wiki ijayo, Jumatano ijayo. Nikutakie utendekazi bora ndani ya Bombastic Agency.